Methali 27, 23 hadi 24.
Biblia inasema fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele.
Yes. FANYA BIDII KUANGALIA MALI ZAKO. To know how to balance. Someone will read in English. Ukisoma kwa English inasema ya kwamba you know how to guide, how to guard. Asante, karibu sana mtumishi. Mungu awabariki. Karibu sana pastor. Amen. Karibu sana mama kanisa. Tuko na hawa watoto wanasema tuendelee kufunza, wanasikia vizuri. Mungu awabariki. Biblia inasema ya kwamba ubalance mali yako, sababu mali haikai sana. Msomaji, rudia mstari wa mwisho. Rudia aya ya mwisho.
Inasema fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako.
Angalia sana ng'ombe zako, imaanisha what you have, what your money, your salary, your richness. Angalia sana kwa sababu ya nini? Mali hazikai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu haikai. Na nikasema ya kwamba Mungu akibariki mtu ambaye anajua kutafuta, atajua kufanya nini? Kutumia. Lakini mtu amesaliwa tu, amekaa tu alafu abarikiwe, ataonyesha ulimwengu jinsi ya kutumia, si ndio? So jua vile una balance your budget na utakaa kwa ndoa vizuri. Number 6, parenting disagreement. This is a challenge number 6. Common challenges facing what? Marriage. Wale ambao tumeingia, tunaangalia challenges facing marriage and the biblical solutions. Yale matatizo ambayo yanatatiza ndoa na mawaidha kutoka kwa Biblia. Praise God. Parenting disagreement. Parenting disagreement is whereby you get married, and where you are going to get married, ule jamaa ana watoto already, ama ule dada ana watoto already. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapata ya kwamba mama anapenda wa kwake, anachukia wa mzee, ama mzee anapenda wa kwake, anachukia wa mama, sababu anasema hao walikuja nao. I want to rectify something in your mind. Mtu akikuuliza una watoto wangapi, kama ni wanne, sema wanne. Usiseme niko na watoto wawili na wawili mama amekuja nao. Wrong. Utachenga kitu ambacho kitaishi kwa hao watoto na kitaishi kwa huyu mama. Anasema kwamba oh, kumbe hao wawili nikuja nao hawahesabiki kwa hii familia. So you have to count that as your family. Ukipenda, wanasema kuku ama mbuzi, penda na watoto wake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiamua kuoleka mahali kuna watoto, penda na hao watoto, penda na hiyo jamii, penda na wazazi wake, penda na watu wa ukoo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata ya kwamba umeoleka kwa mume, lakini unasema ai, aka kamama, you call someone's mother kamama, ambaye amekusalia mume, umekaa naye. Ati hapana, aka mama aka hapana. Kama si haka kamama, ungepata wapi mume? Kama si hako kamama, ungepata wapi mke? Respect the mothers or the parents of your partner.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is a good balancing and a good parenting. Praise the name of God.
Amen.
Now, the parenting disagreement. Unapata mahali wazazi wanaamua ya kwamba sisi tunataka kuwa na vijana wawili na wasichana wawili. Mzee anasema, mama anasema hapana, mimi nataka nikuwe na watoto wawili. Mzee anataka wanne, mama anataka wawili. You get that hawa watu wanaleta shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kwa ndoa ingine, ndugu yako akikuja, mke anafura tu kama mandazi ya Peking. Hataki kumwongelesha, hataki kushughulika. Ama ndugu ya mke akikuja, mume anafura tu, anaenda, anatoka kwa nyumba, anaenda safari, anaenda kucheza kamari, ama anaenda kuona mpira. Amacha hapa kwa nyumba. That's wrong. And I want to teach you something. Someone taught me this. Unajua wakati Relative wa mke wako anapokuja for the first time, show love. For the first time, show love. Kuwa karibu sana. Kuwa karibu sana kumkaribisha. Mkaribishe, mpigie simu, umefika wapi? Onyesha upendo. Ndio maana hata wewe ukiita wa kwako watawaonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And for you ladies, penda wazazi wa mumeo. Na mume pia penda kwa kina bibi yako, na mtabalance ndoa yako. And if you want to know that that lady anapenda kwenu, sema leo tunaenda nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie leo tunaenda nyumbani kwenu. Sasa tuende tupige budget. Mwambie apige budget, mwambie piga budget ya mama yako, leo tunaenda kwenu.
Kweli.
Utaona vitu atanunua. Atanunua vitu ajaze box. Mkifika kwa njia mwambie mabadilisha tunaenda kwetu. Amepiga budget ya mama yake, amepiga. Utaona vile ata behave na utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo huyu kumbe budget ya mama yake inauma ikienda kwe. So ladies, balance, love all them. They are all your parents. They are all your parents. Now, solution for parenting disagreement, seek wisdom. Seek wisdom. The Bible says, my people are perishing for the lack of wisdom. Watu wanaangamia kukosa maarifa. Tafuta maarifa. Parents should be mentors and also good mentors. As a parent, wewe lazima ukuwe mentor ya your children. Na nimesema ya kwamba watoto wako watakuwa kulingana na kile wanalishwa na mama yao. Mama yako, bibi yako kama analisha watoto masengenyo, watakuwa wakusenge. Sababu anasengenya na marafiki wabaya, na wewe uko tu hapo ana support na watoto wako hapo. Sasa a parent, you should be a good mentor. Usitusi mume wako mtoto akisikia. Usitusi mke wako mtoto akisikia. Sababu atazoea na atasema si hata nyumbani hii ndio njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo you should be a good mentor. You should be a good teacher. That is in Proverbs 22:6. It talks about wisdom. Inaongea kuhusu hekima. Bwana Yesu asifiwe. Shida ingine, another challenge that is facing marriage, number 7, balancing work and family. Balancing work and family. Kazi na familia. Unajua unapata mtu anapenda sana kazi kuliko familia ya. So you have to balance with your work and your family. Ambia sasa saa hii mam ni masaa ya kazi. Munaenda kazi. Saa hii mam ni masaa ya ndoa. Mnakaa kwa ndoa. And I want to tell you something under this. Kazi ni ile njia inaleta kipato kwa nyumba. Ni ile njia inaleta pesa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema upende kazi. Sababu kwa ndoa there is this something. Wale ambao wachaingia kwa ndoa, they think that ndoa is just enjoyment. Ukiingia kwa ndoa, now you will have fun at the bed, you will enjoy. Sometimes kwa ndoa mnaongea kuhusu nyumba kujenga. Sometimes kwa ndoa unaongea kuhusu kusomesha watoto. Sometimes kwa ndoa we deal how we can budget our life, how we can save, how we can prosper. That's why sometimes kwa ndoa unaweza pata watu wamekaa siku tatu hawajajuana. Why? They were discussing about school fees. They were discussing about saving. They were discussing about kujenga, about kununua shamba. You have to discuss together. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Ndoa is not all about enjoyment only. Ndoa ni plans pia. Mnakaa hapo mnapanga maisha ya kesho. Kuna wakati inafika mahali unaita mwenzako kwa meza na kuja njoo hapo. Mnapanga mambo ya kesho. Mnapanga mambo ya watoto. Unapanga mambo ya maisha yako. Ukiona kwa ndoa hakuna yule anakuita mkapange, huyo amekuja kujipanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niangalie, but I will tell you the truth. Huyo amekuja kufanya nini? Kujipanga. The good one anakuita, babe, unapanga aje maisha yako ya kesho? Tutakuwa aje kesho? Nyumba tumejenga. Na watoto wanaenda shule. That's now our marriage. Ukiona yuko pale kazi yake ni kuitisha pesa ya kiberiti leta, pesa ya sabuni imeisha, Mafuta hakuna, sijaenda salon, huyo anajipa. Mmeogopa kujibu sababu some are here. Praise God.
Amen.
Some are here.
Here.
Wamekuja kujipanga. Saidia mwenzako kupanga maisha yenu. Mimi I will just hit. Unajua mwalimu ni kama pharmacy. Nani anajua pharmacy? Duka la dawa. Mhubiri ni hivyo. It is always open. You just go there. Say nataka Panadol. Say nataka aspirin. Kuna mwingine atakuja kununua painkillers. Mwingine atakuja kununua mosquito. Mwingine, we are just pharmacy. We are just open for everyone. Just take your dose. Mimi nitakupa tu dose yako. Wewe chukua ile inakuweza na ikuponye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Meza hivyo hivyo. Ukitaka utameza na maji ama umeze na soda ama ujipake ama uweke uchemshe ukunywe, bora ikuponye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even if you are not in marriage, even if you are not married, this one will help you. Hata kama hauko kwa ndoa, hii itakupanga ujipange. Utakapopata ndoa utasimama.
Amen.
Utakapopata mwenzako utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wanajaribu kutafuta ndoa, wale ambao wanajaribu kuombewa kuhusu ndoa,
Amen.
Amen.
shika haya mafunzo yatakusaidia. Huwezi sema ya kwamba unataka ndoa and you are not ready to plan for yourself. You are not ready to help others. And you ladies, something have just come. Let me tell you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't rush to get married. Don't rush to get a man. Don't rush to get into marriage. Rush to plan yourself. A lady must have something. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadada lazima uwe na chako kwanza. Ndio ukiingia hapo, you have something to keep on table. Not only love. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marriage is not only love. It is also what you have. It's also what are you giving there. God created Eve for help. Eve was to bring help. Eve was to bring comfort. Eve was to bring directions. Bwana Yesu asifiwe. What are you bringing in marriage as a lady?
Amen.
Wanadada rika yako wamesimama. Wanadada rika yako wana biashara. Wanadada rika yako wana nyumba. Wanadada rika yako wamenunua ng'ombe nyumbani. Wanadada rika yako wamenunua kuku nyumbani. What are you bringing in marriage? Are you going there as a helper or as a borrower? God bless. Bless the name of God.
Amen.
Bless the name of living God.
Amen.
What are you going to the marriage? Mwanadada mzuri ni yule anakusaidia mawaidha. Anakwambia baba, hata wakiitisha mahari mingi nitakusaidia. That's now a woman. That's a woman who is ready. Sio kuambia mwenzako jing'ang'anie, jipange. Jipange, si ulinioa, si uliamua kuoa, jipange. Wewe ni mwanaume bwana. Wanaume wenzako wanafaulu, wewe na nini? No, that's not a marriage. So if you are here and you are not married, get prepared. Plan your life first. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mtu wa kuchangamka. Sijasema ununue shamba, sijasema ununue nyumba, but open up your brains. Open up your brains.
Pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndakupa tosi hivyo. Balancing work and family. Solution. Communicate openly. If you want to balance your parenting, your work and your marriage, you communicate openly. Tell your lover, mimi nakupenda kazini napata 6,000. Nani ako tayari kuambia hivyo mwenzake? Nani ako tayari? Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ngumu sana. Wangapi washapeana payslip kwa nyumba? Ili 20 unaweza pata watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Give out, share openly. If you are not sharing openly, wewe umekuja hapo kutafuta. You are not one body. Because when we are married, it is one, one, one money, one marriage, one body.
Body. One body.
Praise the name of God.
Amen.
So if it is one, how can you say that we are one na hii jacket huyu amevaa peke yake hivi? Hatujavaa wote. Are you getting what I'm explaining?
Yes.
Okay, wacha niweke wazi.
How can you say that we are one? Na mimi nang'ara sana kuliko bibi yangu. Are you seeing that?
Amen.
Are you seeing that?
Yes.
Ng'arisha mke wako, mwambie ukweli. Penda mke wako aende mahali una, eh?
Naenda.
Penda mke wako avae vile unavaa.
Yes.
Penda mume wako hivyo hivyo vile.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. A challenge to you married men. How many are married here? Your wives wako hapa. Wakati unakaa hapa unasikia hii mafunzo, mke wako sasa anafunzwa na nani? Wakati unacheza hapa unaruka, mke wako anarukishwa na nani? Ndio utakuja hapa useme, "Pastor, bibi yangu ana kichwa ngumu. Pastor, nisaidie, mke wangu hataki kunisikia." Yale unasikia ni tofauti sana na shingo yako. Praise the name of the living God.
Amen.
Mbona unapenda kukuja hapo na hupendi mke wako aje hapa? It means shingo iko huku, kichwa iko huku, sasa inakazana, itakatika.
Sema.
It will break.
Amen.
Wakati unasikia budgeting hapa, Barnabas anafunza budgeting. Who is teaching your wife? Who is teaching your husband how to budget? Unapata pale amelala amekoroma na kuweka mangumi, unaanza hapa, "Pastor, niombee." Mimi kama ni pastor sikuombei. Siwezi kuombea. Sababu wewe umeacha yeye anasikia mangumi, ukakuja hapa kusikia ingine. Mafuta na maji siku zote haipatani.
Amina.
Barnabas anafunza mbaya. Hapana, I'm right. I'm right. It is in the Bible.
Amen.
He said we shall not mix. We should not mix with unbelievers.
Yes.
We should not eat with unbelievers.
Yes.
We shall not get married to unbeliever. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you are a believer and your husband is not a believer, try to change him. Because the Bible says you cannot mix. So try to change him. Try to preach to him. Na niliwaambia wanadada siku ingine how to preach to your husband. Vile unaweza hubiria mume wako. Sio utoke huku na uanze kuimba nyimbo zingine.
Amen.
Kusema walevi watakufa wote na yeye ni mlevi ako hapo. No, that's not preaching. Do some good things. Mfurahishe mpaka atasema, "Wewe hii furaha ulitoa wapi?" Usema kwa nyumba ya mfinyanzi, twende baba. Utamleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ataombewa. So it is a challenge if you are married here. If you are a lady here and your husband is not here, it is a big challenge. If you are a man here and the wife is not here, it is a big challenge. You are going somewhere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda mahali ambapo hakuelewi. Mimi kwa mfano, I like to teach as an example. It's not that najisifu. My wife is here. And I normally tell her, mahali naenda, hata mahali nanyoa nywele, baba, huyu wangu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Napenda ajue hapo, ajue mume wangu anakaa na watu wa aina gani. Haleluya.
Amina.
Na pia mke hivyo hivyo. You have to take responsibility. You have to know where your wife is going. Anakaa na watu aina gani? Anaenda kwa saluni aina gani? Si ndio, Rosie? Lazima ujue. Anaweza kuwa anaenda kwa saluni ya umbea bwana. Wanampa maneno, akitoka huko amechaa kama tausi. Nakuja kwa nyumba, wanawake huku nje wako na nyumba zao wanaishi peke yao. Wewe ni nini kusumbua hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have to take control and you have to know how to make the solution. Now next. And hear from friends. Hii point you seek support from friends. Look the friends you are seeking support from. Chunguza marafiki ambao mnatafuta msaidizi kutoka kwa. Haleluya.
Amen.
Wanaweza kuwa panya, wanakuuma wakipuliza. Wanasema, "Hey, rafiki yangu, hey, hata na advice." And I have told you, these women wako na roho ya kusense. Nimewaambia ukisikia bibi yako amekwambia, "Ukake, huyu ndugu Barnabas nimemwangalia, naona kama ako sawa." Listen to that voice. If a woman, mwanadada akisema hivyo, listen to that voice. The Bible says women will be filled with the Holy Spirit and they will speak in tongues. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadada watakuwa wa kwanza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu na wataongea kwa ndimi.
Watatoa prophesy, watasema kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They will prophesy. So listen to that living being. Sikiza wewe mwingine. Haleluya.
Amen.
Tusikae tu kwa nyumba kama wanajeshi. Unajua wanajeshi. Tusikae kwa nyumba kama wanajeshi, just control. Wapi sufuria? Iko hapo juu. Wapi? Iko hapo. Anakupigia simu. Wapi pesa ya mboga? Na kutumia. Namna hiyo tu. Hata hakuna "Hi babe, how was your day?" Hakuna bana, hapo ni kwa jeshi. Mboga imeisha. Enda nunua samaki. Hiyo kitu haitakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. There will be no peace in that house or in that marriage. Siishi na hao kama kwa jeshi. Another challenge, spiritual growth and maturity. Spiritual growth and maturity. That's challenge number 8. Now, if you are getting married to someone who is not spiritual grown, ama hajakuwa mature, your marriage will face challenge. If you get married to a boy, you know when I say a boy, ukioleka kwa boy kijana, si ndio? Ndoa yako haitasimama. Na ukioleka kwa msichana amevaa rinda, ndoa yako haina. Kuna watu, allow me to use this. Watu wanasema wewe kumbe ni mrefu tu mwili, and here there's nothing. You are not planning, you can't make a solution. Watu wakipigana huwezi tawanisha, unakaa pale kucheka. You are not grown. You are not mature. If you get someone like that, you are moving nowhere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akitusia ambia wewe tumia akili. Kuanzia saa hiyo amekasirika. Hautamsalamia, hamtaongea, hautamwambia kitu sababu umemwambia tumia akili. Huyo mtu hayuko mature. Huyo mtu ukioleka kwake you are going nowhere. Nimesema mimi ni nyumba ya madawa, si ndio? Chukua yako umeze. Usichukue hii, chukua yako ile inakutosha chukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukioa mwanadada kitu kidogo amefura kama peki. Hataki kuwa na hiyo room ya kudiscuss, the room of understanding. You are heading nowhere.
Amen.
Maturity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebrews 6:1-2. Waibrania 6:1 na 2. Soma inatuambia aje? Waibrania 6:1 na 2.
Amen.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu.
Maturity. Yes.
Amen.
Tusiweke misingi tena wa kuzitupia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu na wa mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa.
Wachia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Petero, Paulo akiambia Waebrania, anawaambia sasa mkue kwa imani. Sasa muache hizo mafundisho za kitambo, muingie kwa ubatizo, mbatizwe, mfuate maagizo ya Roho Mtakatifu, maana mmepokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Huwezi kuniambia kwamba umepokea Roho Mtakatifu na ndani yako kuna usherati.
Yes.
Huwezi niambia kwamba umepokea Roho Mtakatifu na ndani yako kuna usengenyaji. Usengenyaji katika kiroho, kama wewe unasengenya na uko kwa kanisa kama leo na bado unasengenya, you are not mature spiritually. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama wewe bado ni msherati na uko hapa leo, Barnabas akisema Bwana Yesu asifiwe, unasema amen.
Amen.
I'm telling you, you are not mature spiritually. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Praise the name of God. So here Paul is talking about maturity spiritually. And here me, I'm talking about maturity in marriage. If you are in marriage and still uko na macho ya kuona kitu mzuri, you are not mature. If you are in marriage and still you don't have to be corrected, hauwezi ambiwa, wewe ndio kusema you are not mature. Mature. Now, solution ni nini? Solution ya maturity Engage in spiritual activities. Engage in spiritual activities. Participate in church. Participate in church. Why do we say come in church? Mbona tunasema kuja kanisani? Kwani ukiomba kwa nyumba Mungu hawezi sikia? Let us think locally. Tufikirie tu kimtaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiomba kwa nyumba Mungu hawezi sikia? Mimi nataka majibu nimalize haraka because I'm almost finished. Ukiomba kwa nyumba Mungu hawezi sikia?
Anasikia.
Anasikia na anajibu. Anasema aombaye kwa siri
atamjibu kwa wazi.
Ukiomba kwa siri kama umejificha, Mungu atasikia. Ndio mbona wanasema twende kanisani? Mbona wanasema tukue na revivals Wednesday, watu wakutane kanisani? For what purpose? Na tukiwa kwa nyumba Mungu ako na sisi. Be maturity. Kuwa kiroho. Whenever they are gathered two, no man is an island. We are here to help each other. Tuko hapa tusaidie ule hawezi kuomba, tumwombee. Tuko hapa tusaidie ule ana matatizo, tumpe advice.
Amen.
That's why we are in church. Tushikane pamoja. Samahana, kidole kimoja hakivunji. Even the devil worshippers, they meet together to be strong. And the Christians should also meet together to be. Wewe peke yako yale matatizo ya nyumba huwezi.
Amen.
Hiyo matatizo kwa ndoa peke yako ati mimi mtu hawezi ni advice na bibi yangu. Ai, kwa ndoa yangu mtu hawezi niambia. Hautaweza. Hautaweza. You need to go to church, you need to look for friends. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Another one, you study scriptures. Usome sana Biblia. Pia nayo itakupa advice how to be spiritual and mentally mature. The Bible will guide you. Second last challenge. Second last challenge. Dealing with extended family. Dealing with extended family. Extended family ni wale masista wa bwanako, masista wa bibi yako, wale makasi ni wajomba. You should know how to deal with them. They are not your marriage. I want to tell you something. Your shemeji is not your wife or your husband. Usipeleke mipaka sana mpaka kwa shemeji yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipitize sana upendo mpaka kwa makasi. Upendo wa mume wako, upendo wa mke wako ulinde.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Watu wanapenda sana ndugu zao mpaka ndugu yako anaweza kuja akwambie huyu si mtu wa kukaa kwa ndoa. Huyu bibi yako huyu hawezi kaa bwana. Hebu ona vile yako. Huyu si mwenye anakuambia ati bibi yako hawezi. Sasa shemeji ndugu yako amekuja for the first day, ati ameona tayari bibi yako si mtu wa kukaa na wewe. Alafu wewe mwanaume unataka, una compromise, unakubali. Sema umeona amekufuria. Nitafukuza. Have boundaries with your wife and your extended family. The wife, huyu ni mtu mtaishi na yeye, ukufe akae kando yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umewahi mtu amekufa, ndugu yake amekaa hapo mbele. Sasa yeye ndio bibi yake. Yeye bibi yako ndio anakaa na wewe kwa kitanda. Imagine, I want to tell you something. Kama una mume anaonja kidogo, nisamehe kidogo. Hawa jamaa wanakunywa pombe, wanavuta sigara. Mimi nikikutana na yeye nikimsalamia hivi, huwa ananuka vibaya sana kwa mdomo, ana harufu mbaya sana. And imagine hiyo harufu anaenda kukiss bibi yake na watakisiana tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watalala tu blanket moja, wajifunike moja. Your brother will not accept that. Uje umsalamie unanuka hivyo. Ah, bwana, siku hizi koti ananuka hata siku haogi. Your brother. But your wife, it is because it is a bone of your bones. It is a flesh of your flesh. That's why anavumilia hayo yote na hata haoni kama ni kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you know that sisi binadamu kila mtu ana harufu yake ya damu ya mwili? Science, scientifically kila mtu ana harufu yake.
Some of us tuna harufu mbaya sana, hata nikioga mara ngapi. Hallelujah.
Amen.
Lakini the wife or the husband bado mnajifunika tu na hiyo harufu, na hata asikii na hata usikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu una introduce sister yako ati kuambia ati bibi yako sijui anasengenya, sio bibi yake. Have limit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your marriage is not for your brother. It's not for your sister.
Amen.
Guide or protect your marriage. Now you have to seek support and you have to na kwa hii mambo ambayo ya sisters and brothers, unafaa uombe Mungu neema, sababu ndugu yako huwezi mkana damu yako, na bibi yako huwezi mkana, ni ubavu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ask grace from God.
Amen.
That's the solution. Last challenge, nikimaliza nikae. Navigating grief. Navigating grief. Grief is Grief. And loss. Grief and loss. Grief and loss. Grief ni ile hasira, ile mtu amekukosea alafu unasikia ile uchungu, ile hali. Sasa hiyo kitu inaweza vunja ndoa. Kwa mfano, umepata mshahara 12,000. Mwanamuziki kidogo tu. Umepata salary 12,000. Umelipa, ulikuwa na madeni ya 3,000, umebaki na 8,000. Ruto amekata yake 2,000, umebaki na ngapi? 6,000. Umekuja kwa nyumba umelipa 3,000 ya rent, umebaki na 3,000. Ukafanya budget ya 1,500, umebaki na 1,500. School fees mlikuwa unadaiwa 1,400. Sasa hiyo pesa school fees mnalipa kwa account siku hizi. Umepatia mama, enda ulipe. Mama kutembea kufika kwa M-Pesa, pesa imepotea. Amerudi kwa nyumba. Pepo, hiyo pesa umenipatia imepotea. And it is the only one imebaki. Hata unadai tu 100 ibaki kwa nyumba iwashikilie. Amepoteza yote. Sasa hasira. Wewe utaniletea hasara kwa hii nyumba. Wewe ni mtu wa hasara. Si hakuna maendeleo unafanya hapo, kazi yako ni kukaa tu. Ona, nimekupatia pesa umeshapoteza. Wewe ni mwanamke aina gani? Grief. Hasira. Sasa bibi yako atakaa akijiuliza, huyu ameniita nini? Si kutaka kwangu, si kupenda kwangu, nipoteze hii pesa. Huyu ananiita hii majina. Ata introduce kale ka spirit, and the Satan is always there. Anampa maneno. Shetani anampa maneno, anamwambia unatusiwa wewe. Hapa si ndoa. Jitoe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ndoa zinafanya zinavunjika. Unapata mwanaume alikuwa anafanya kazi, all of a sudden hiyo kazi imeisha. Na bibi alikuwa anafanya hoteli hapa Muthurwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ataendelea kufanya hoteli, bwana amelala kwa nyumba. Siku moja amerudi, lunch wameweka imeungua kwa sufuria. Bwana akamwambia, wewe ni mwanaume gani mpaka lunch inaungua? Unakaa hapa, kazi yako ni kulala, hauna kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Grief. Know how to control the grief. Know how to solve those issues. They are there. Ziko, sio ati haziko. Ziko. Matatizo hutokea, lakini jua vile una solve. Usinenee mwenzako maneno mazito. Usinenee mwenzako maneno ya kuvunja roho. Solution number 1, support one another. Msupport. Mwambie, bibi yangu umepoteza hiyo 1500, lakini usijali, kesho unaweza chukua kaloni kazini, utamaliza. Bwana Yesu asifiwe. You support her. You support that feeling. Ataona kwamba kweli niko kwa ndoa. Lakini always ukiwa negative utapoteza tumaini, utapoteza upendo ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the last solution, you seek professional help.
Here, when I say professional help, tafuta mtu anaweza tunza siri kama mtumishi wa Mungu, tafuta yeye, mfunulie, mwambie mimi niko hivi, niko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Not everyone is a professional helper. Not everyone is a professional helper. Utakuja kuniambia kesho unasikia Radio Jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetangaza. Unatembea watu wanakujua tu. Jana walipoteza pesa, waliishiwa kazi, hawana kitu. Ameshatangaza. Tafuta mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, anajua kuweka siri ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hapa ni Reverend. Namwambia Reverend, iko hivi, iko hivi. Mimi sijawahi sikia Reverend ameweka mtama kwa njiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia Reverend, iko hivi, iko. Naomba usaidizi, sababu no man is an island. Hakuna mtu anaweza jitegemea. Nataka unisaidie advice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you will be helped. Hallelujah. Praise the name of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana kama tutaendelea na hii mafunzo, and I have told you from the beginning and this is the last one. Waambie ya kwamba hakuna aliye perfect katika ndoa. Kila mtu anahitaji usaidizi kwa ndoa. Kila mtu anahitaji advice ya mwingine kwa ndoa. So mtu anapokufunza mambo ya ndoa, sio kwamba ako sawa, sio kwamba yeye ni perfect, yeye ndio mwalimu anajua. Hapana. Kila mtu anahitaji usaidizi. Toka hapa na haya machache tumesoma ya kusaidia kesho, na kama hauko kwa ndoa, ya kusaidia kwa ndoa yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe usaidie kusambaza huduma ya Mungu, usaidie kusambaza haya mafunzo, na Mungu awabariki sana. Tusimame tuamini na tuombe. Amen. Mungu akubariki. Tusimame. Tuamini na tuombe. Ni asante Mungu Baba uishiye mbinguni, wakati mwema nakuja mbele zako. Angalia funzo lilipokuja Bwana, tulikuita.
Ndio Bwana Yesu.
Umekuwa pamoja nasi, umetuongoza.
Bwana Yesu.
Tunashukuru kwa wema wako na kwa nguvu zako.
Asante Bwana.
Jehova, neno hili wacha likatujenge, wacha likatuongoze katika maisha yetu.
Bwana. Ndio Yesu.
Mungu, utupe mioyo ya neema, utupe mioyo ya huruma, utupe mioyo ya upendo katika ndoa zetu.
Bwana. Yesu. Bwana. Ndio Yesu.
Ndoa zetu mikononi mwako.
Bwana Yesu.
Jehova, ukalinde kwa maana wewe ni Mungu.
Linda Yesu.
Upendo wa ndoa ukalete Bwana.
Bwana Yesu.
Ukatubariki kwa maana ni Jehova.
Ndio Bwana.
Hata wale wandugu ambao wajaingia kwa ndoa wakabidhi mikononi mwako.
Bwana Yesu.
Wacha ukawalinde, ukawafaulishe Bwana.
Linda Yesu.
Ukawapangie na ukafafanue Jehova.
Ndio Bwana Yesu.
Yote ukitenda tasifu na kuinua jina lako.
Tenda Yesu.
Asante kwa kanisa lako.
Asante Rimasaida.
Asante kwa mafunzo yako.
Asante Ribalaika.
Asante kwa siku ya leo.
Asante Glory.
Katika jina la Yesu Kristo naomba hata na kuamini.
Oh. Eh.